Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine, wanaoana kwa harusi kama ndoa zingine.
Tuna watu wanaojiuza kwenye mitandao na kufanya jambo la aibu kabisa kuwa ni jambo la kawaida. Sasa hii ni hatari kwa mustakabali wa maadili ya taifa letu, lakini hususani kwa mkoa wetu. Na mkoa wetu kama unavyofahamu ndio kitovu cha mabadiliko katika mikoa mingine. Dar es Salaam ikifanya vizuri, maana yake tutaweza kuinfluence na mikoa mingine kufanya vizuri. Lakini sisi tukiwa tunafanya vibaya, maana yake pia hata mikoa mingine itafanya vibaya. La mashoga wanaojitangaza na wale ambao hawajitangazi lakini wanajulikana ni mashoga. Hao ndugu zetu ambao wao wameamua kubadilisha jinsia na kuchukua heshima ya kuitwa mashoga. Sasa kwenye hizo message ambazo zimetumwa, majina yako takriban 200 na kitu ya wale watu waliotajwa. Lakini kuna watu wamejirudia, ni mtu mmoja ameandikwa na watu zaidi ya 100, 200. Na hawa tunalazimika hata kuwataja tu kwa sababu ni watu ambao wenyewe wameamua kujitangaza. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa James Delicious. Huyu yeye ameamua kujitangaza, anafanya biashara bila kuwa na aibu yoyote. Kuna Dida Mtamu, hawa wote, kuna Bariki, kuna Abasi, kuna Antimiliki. Antimiliki ni mwanaume lakini yeye ameamua kujipa jina la kuitwa Antimiliki. Lakini pia kuna ile kundi lilosema kama la Usaku la Pachupachu, wao wameamua kufanya biashara kwa kupitia njia za usaku. Sasa wako wengi, na kwa sababu wanaoandikwa kuna namna mbili pia. Kuna watu wanaandikwa kwa kutuhumiwa, labda anapotembea tu anaweza kuonekana huyu tembea yake huyu atakuwa kama Sindabuleti, anaonekana kama shoga, lakini kumbe ni staili ya, na yeye aliamua kuchukua staili hiyo. Lakini mwingine wanamwandika kwa sababu wamemshuhudia, na kwa kweli familia nyingi, wa baba wengi, wa mama wengi wanalaani kwa sababu kitendo hiki kinakwenda kuliangamiza taifa kama hatutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huko akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao tusaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia. Kwa ndugu zanguni waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ninao rai yangu kwenu ya kuwaomba tushikane. Mapambano haya sio ya Rais Magufuli, mapambano haya sio ya waziri mkuu wala sio makamu wa rais, sio ya Makonda, ni mapambano ya kuliweka taifa pahala panapostahili. Maadili ya Mwafrika sio haya na maadili ya Mtanzania sio haya. Na hii tusipochangamka, ni maana yake tunakaribisha laana kwenye taifa. Na ndio maana tunashangaa mambo mengi tunaomba hayaendi, kumbe tunalaaniwa kwa vitendo ambavyo hakuna imani yoyote ile ya Kiislamu wala ya Kikristo inayobariki matukio kama haya. Lakini mwisho, kwa ndugu zangu wa haki za binadamu, ndugu zangu wa haki za binadamu, nafahamu kwa sababu hili jambo nilishawahi kuligusa kipindi cha nyuma, nikasikia kelele nyingi, lakini na waziri wao wa habari kipindi kile kwa waziri wa sheria na katiba kwa waziri Mwakyembe, na amefanya utafiti mkubwa na tulipambana kweli kweli. Sasa lilipungua, lakini imerudi kwa kasi kubwa. Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na ku accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa.
Particular concern about the government's determination, it seems, to root out homosexuality and impose prison sentences of up to 30 years.
That has been the law for quite some time. It's not Magufuli's.
I know, but the government now is saying that it wants new measures to identify and punish homosexuals. So my question to you is, as a key figure in the opposition, are you prepared to speak out loudly against these repressive social measures of the current government?
We are on record that the issue of pregnant schoolgirls continuing with their education is a government policy. It is Magufuli's own government policy. It is in their own party manifesto.
It is in their party documents. It is part of our law. So for the president to stand up and say, we will no longer educate schoolgirls because they are pregnant, is going not only against the law, it is also going against the stated party policy of his own party.
So you're clear on that. You absolutely reject his stand on that. What about his defense of the punitive laws on homosexuality? Would you, as a leading opposition figure here on Hard Talk, speak out against those punitive laws?
President Magufuli has said this, and yes.
I'm not asking what he... We know he's deeply socially conservative on these issues.
He hasn't. We have to get the record straight, Steve. The president, the foreign minister, Dr. Mahiga, has said that whatever actions were taken by the regional commissioner for Dar es Salaam, those are not government policy. That is not government policy.
I want to know, and I dare say many people around the world would like to know, is a senior African opposition politician prepared in public to say these laws that we have currently in our country on homosexuality, punishment of up to 30 years in prison, are utterly unacceptable, and if I achieve power, we will get rid of those laws?
All right? Every individual is entitled to their privacy. We should never allow the government to start peeping into people's bedrooms.
So you would eliminate all of these laws which criminalize homosexuality?
Matters, let me put my...
Please, yes, because we're out of time almost. Would you eliminate the laws that criminalize and punish homosexuality?
If they violate, and I think they violate the privacy, the right to privacy that is protected by the Constitution, then those laws are definitely unconstitutional. By the Constitution of Tanzania, I'm not talking about any other constitution. Our Constitution says these are private matters and they should remain private matters.
Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine, wanaoana kwa harusi kama ndoa, pengine labda ndo Sodoma na Gomora nyingine. Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine, wanaoana kwa harusi kama ndoa zingine. Kine Mungu unionyeshe njia, nionyeshe ishara nyingine. Yapo mambo mengi tu siwezi taja mengine, pengine labda ndo Sodoma na Gomora nyingine. Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine, wanaoana kwa harusi kama ndoa zingine. Tuachane na hayo maswala, nina swala jingine.